Kuna haja ya kushiriki kwenye hilo jambo. Sasa tumeliandaa na tumemshirikisha, akasema basi ndugu zangu pamoja. Kwa hiyo kama ninavyoona leo tuko pamoja katika hili dua. Kwa hiyo kikubwa tu kama ninavyosema, tuishi kwa upendo na umoja, kwa mshikamano, kwa nafasi yote ulikuwa nayo. Uwe nacho siwe nacho. Mheshimu alikuwa nacho, mheshimu asiyekuwa nacho. Hiyo ndio misingi Mungu aliyotuongoza. Kwa hiyo kwa kusema hayo machache, karibuni sana ndugu zangu. Nashukuru pia kwa kutenga muda wenu kuja kwenye jambo hili la dua. Kwa hiyo baada ya hayo machache sina mengi ya kuzungumza zidi hayo. Ila kikubwa tu kama ninavyosema, kwa kila sehemu haikosi kuwa na wazee. Tuna wazee wengi hapa mtaani, lakini tutamtoa mzee mmoja kwa ajili ya kuwakilisha wazee wote waliokuwa hapa. Mzee Roma, karibu. Karibu. Karibu Mzee Roma. Hapana, hapana, njoo, njoo. Hapana, hapana. Njoo Mzee Roma. Basi. Sawa, basi usiwe mbali kwa mzee Roma.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Ni kuonyesha furaha, mahaba, mapenzi, ushirikiano. Wanapita na zako mtaa wetu mabwana, kwa wale wenyeji wageni ambao hawajawahi kupita hapa kijimtaa hiki tunakiita pita na zako. Pita na zako. Kwa hivi tunashukuru sisi tukiwa na baba zenu wazee wenu wa hapa mtaani kwa ushirikiano huu vijana wetu ulioanzisha, ushirikiano ambao kama vijana wote wa mkoa wa Dar es Salaam wangekuwa na miamko kama hii miamko inayofanywa na vijana hapa, hawafanyi jambo kubwa sana, lakini tunasema kila aliyohudhuria hapa leo akimsikia bwana anaitwa Bwana Ali Kamwe, Ali Shabani Kamwe, basi bwana mimi nilimuona huyu bwana Charambe, kumbe alikuwa hapa hapa mtaani. Lakini Mwenyezi Mungu anatuambia yarfa'u man yasha'u wa yu'izzu man yasha'u wa yu'izzu man yasha'u wa huwa raziqu bikulli shay. Mwenyezi Mungu anamnyanyua anayemtaka, anamtangaza jina lake anayemtaka, anamshusha jina lake anayemtaka. Vijana wengi mashuhuri Tanzania majina yao yamepanda, lakini si adhabu kuwapata wengi wenye kukumbuka nyuma kama kijana wetu alivyokumbuka. Wana uwezo wa juu mkubwa, wanaweza hata kuja mtaa kama huu akasema hapa vumbi tupu, vunja, jenga majumba ya kisasa. Tanzania tunao vijana kabila hiyo, lakini wengi bado miamko hiyo haijatokea. Lakini na imani kwa vijana hivyo wanavyokwenda watafikisha huko. Kwa hivi kama msemaji wangu wa mwanzo alivyosema, ni sehemu ya kupongezana, tusichukiane. Udugu walioanzisha wazee wetu wa Kitanzania twende nao. Hawakupanga mafungu, mtaua Waislamu, mtaua wasiokuwa Waislamu, mtaua Wakristo, mtaua wasiokuwa na Wakristo. Hawakufanya hivyo. Watu tunakaa pamoja, tunazikana pamoja, tunashirikiana kwa mambo yote. Kwa hivi wazee wenzangu na vijana wangu, tuseme tuige, huu ndio mwenendo waliokuwa wanakwenda nao wazee wetu. Ndio maana mida yote tawala zote zilizopita mliziona amani zinadumu. Kwa kufuatana na umri wangu mdogo, sisemi nilimuwahi Mjerumani, hapana. Sisi ni vijana tuliomalizia utawala wa Uingereza mpaka utawala wetu huu Mwalimu Nyerere anapata uhuru, sisi tu hapa tunafanya shughuli zetu ndogo ndogo mpaka leo. Wenzetu wengi tumewatanguliza, Mwenyezi Mungu awasamehe makosa yao. Ndio maana ya kusoma dua hii.
Na sisi tuliokuwepo, Mwenyezi Mungu atupe wepesi wa maisha yetu, kwani kutoku kupata maisha bora ndio shina la kila madhila. Utapanga umkabe mtu kama kitu hauna, utapanga umsenge mwenzako kama kitu hauna, lakini kama shughuli zako zinakwenda, sidhani kama utafikiri jirani huyu mikaniuzi, jirani huyu kanifanyia hivi. Haupati mambo hayo, mambo yako yanakwenda. Kwa hivyo tunamuomba Mwenyezi Mungu kwa baraka ya leo Jumapili, kwa baraka ya ugeni huu na dua hii, Mwenyezi Mungu atufanyie wepesi mambo yetu wa Tanzania wote. Nisende sana wenzetu ndio wanaswali huko misikitini, na sisi hapa tumesema inshallah tunamalizia hapa. Tutamuomba Bwana Mpwawa atufanyie kile ambacho alichopitia. Tuvute subira kwa muda dakika 5-10, ili Bwana Mpwawa na wenzake akina Bwana Yusufu, akina Bwana Nangalimba na kadhalika watu hage. Si jambo kubwa sana walilotuarifu vijana wetu. Walichotuarifu ni hii dua ya pamoja. Tunamwomba Mwenyezi Mungu atujalie umri mrefu, atujalie mapenzi katika nchi yetu. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.